Naam, kwenye Vijimambo asubuhi ya leo, karibu tupate kuenenda kwa pamoja, tupate kujua tabia chwara ipi. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Naam, kuna tabia zingine ambazo za kustajabisha. Sikiza kisa hiki. Kuna kipusa mmoja au kipenda mwanadada mmoja ambaye basi alimtema mchumba wake baada ya wazazi wake kushuku hana uwezo wa kumlipia mahari. Naam, habari zinasema kuwa licha ya kuwa uhusiano wao wa wawili hao ulikuwa umenoga sana na walikuwa wamejuana kwa muda wa miaka kadhaa, mama ya kipusa alimchochea bintiye kumwacha jamaa. Alikuwa anasema hivi: jiangalie jinsi ulivyo mrembo, uliona nini kwa mwanaume huyo asiyejua kuoga? Ai. Yaani, unajua kile kinanishangaza pale ni kwamba wewe umejua ndugu fulani mwapendana, lakini kwa sababu fulani, unajua kuna vile ambavyo mzazi anaweza kukataza, pana uhusiano huu si ukubali, na apeane a genuine reason. Anasema huyu mwanaume ajui kuoga. Number 2, huyu mwanaume sioni kama atakulipia mahari. In short, anasema huyu mwanaume ni maskini sana, hana kitu hata kusaidia. Yaani naangalia pale, kuna mmoja ambaye najua alimkataa mchumba wake kwa sababu alikuwa maskini sana, anaishi kule kitongoji duni, na mpaka wa leo ni miaka zaidi ya 10 na hajawahi olewa. Naam, mama anamwambia msichana wake, najua we ni mrembo, utapata mwingine tu, achana huyo. Wacha nikwambie, uende unaweza kuwa unatupa bahati. Na tafadhali wazazi, kama kuna sababu haswa ambaye ni mzuri yenye unaweza kataza binti yako ama ndugu kijana yako, huyu uhusiano huu siutaki kwa sababu ya ABCD, ni sawa. Lakini kumkataza tu kwa sababu mtu ni maskini, kwa sababu ya kabila, hiyo ni tabia chwara. Eti unamkataa kijana fulani, unamkataa mchumba wa mtoto wako, kisa na maana kabila, kisa na maana ni maskini. Umaskini si watu wa maskini. Mungu huinua toka mavumbini mpaka anawaketisha na wafalme. Si siku moja atainuliwa, kwani atakaa maskini siku zote? Mkataze hivyo, atakapokosa mtu wa kuolewa naye, atakapokosa mtu wa kuoa, utamsaidia? Haya, hiyo ni tabia chwara. Kwa wazazi sometimes tunaenda too far. Tunazidi. Ndio ungependa mtoto wako ateseke, ndio unamwazia mema, lakini kuna pahala ambapo twazidi. Kwa hivyo kwa mzazi, kama una tabia hiyo, eti lazima msichana wako, mvulana wako aolewe na tajiri, ole wako. Kwani na wewe ulipoolewa mlikuwa matajiri? Labda wengine wetu hatukuolewa kama matajiri. Kwa hivyo mbona tusukume watoto wetu hapo? Please, kama una hiyo tabia, nakwambia hiyo ni tabia chwara, na tabia chwara hapana taka. Kama wewe ni mmoja wao, achana na tabia mbaya, maana badala kujenga itakuja kubomoa, mwishowe watakuja kulaumu. Je, akikosa kumuoa utamsaidia? Haya ndio haya, tabia chwara achana nayo. Kwenye Vijimambo, nami hapa VMM kipenda Victor Mandala. Samahani pale kidogo. Mimi hapa ni VMM, nashukuru kuzidi kuwa pamoja nawe. Make sure umesubscribe. Na kama una hiyo tabia chwara, achana nayo. Utakuja kuletewa machozi wakikulia wewe ndio umeharibu ndoa yao, wakikulia wewe ndio umeharibu uhusiano wao. We, achana na watoto wako. Wacha kuingilia, wacha kuvuka mpaka. Kuna pale yafaa ufike, ukizidi hapo, si vema. Anyway, kwenye Vijimambo tutasema tabia chwara, achana nayo. Kabla uondoke pale, make sure umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click to your neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share. Alafu hapa juu of course kuna thumbs up, inamaanisha like. Click your thumbs up, inamaanisha like, alafu weka comment yako pale. Sijui kama ushaishuhudia mzazi wa aina hiyo na kadhalika. Semeza nami pale, copy the link and share, subscribe, weka comment yako pale na kadhalika, na Mungu akutende wema. Na tabia chwara, achana nayo. VMM nawapenda sana. Subscribe.